Lingine ambalo nitaka kuwafahamisha Waislamu, ihdharu, ihdharu, hadhari, hadhari, jitahadharini na kusikia kaseti za baadhi ya mashehe kutoka Tanzania. Wa kwanza kabisa tatizo, Uthman Muallim. Mnamuona Uthman Muallim, Kiswahili kizuri, kasas, anatoa visa, mnaona? Lakini mtu hatari sana, anaweza akakutoa kwenye dini. Acha nikupeni mmoja. Uthman Mwalimu ana kisa cha Musa alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mafatihu riziki, ufunguo wa riziki.
Nabii Musa siku moja alimwambia, ya Rabbi, naomba unipe ufunguo ya kutoa riziki kwa waja, angalau ni tabarruk kwa siku moja.
Mnasikia vizuri? Mwenyezi Mungu akamwambia hautoweza, akasema Mwenyezi Mungu nipe. Akamtuma fasi. Sikilizeni vizuri muone gisi huu mtu anaweza, yani mtu wa ajabu sana. Akamtuma Musa, nenda fasi fulani. Musa alayhi salam, na nukulu wa naqilu al-kufri laysa bikafir. Akamtuma Musa nenda fasi fulani. Alipofika hiyo fasi fulani akakuta mtu amefufua binti anamzini. Akamzini, kamaliza, kamrudisha kule kule. Ushasikia? Musa alayhi salamu anamtizama ule mtu akasema, wallahi na kuhakikishia mimi ndo ningekuwa na miliki riziki, si ningekupa, usingekula tena. Nasikia. Kwanza huyu wenyewe ni ukafiri. Kusema Musa alithubutu kumwomba Mwenyezi Mungu mafatihu riziki, ufunguo wa riziki. Hii ni sifa ya Mungu, ni rububia, tauhid rububia, tauhidi ya vitendo vya Allah. Mnasikia vizuri? Tauhidi hauwezi ukaigusi. Ni kama kusema kumua mtu, kumpa uhai wa mtu, ndio vile vile. Ni kundi limoja. Anayetoa riziki ni Allah peke yake. Eti mtume wa Mungu aende kumwomba hivi? Yaani mtume wa Mungu aende kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu acha mimi nitaumba watu. Binawezekana? Mnaona uhatari wa huyu? Lakini msikilize sasa maneno yake. Huyu mtu hayuko, acha niseme tu wazi. Penye mimi nishafikia umri wangu huyu, sioni kama nitauishi tena. Mnaniona vizuri? Umri wangu huyu mimi sioni kama nitafika tena penye nimefika. Alhamdulillah. Lakini acha tu niseme nimalize vizuri. Huyu mtu yuko anatutoa kwenye tauhidi, atatupeleka wapi? Huyu yuko na uhusiano, ana nini na YouTube inamlipa. Ni lazima kila siku atumie kitu cha kuwafurahisha watu wenye kuona. Wingi wa watu anawaingiza kwenye akaunti yake. Nasikia vizuri? Afiku. Fungukeni. Masala sio tena ya husda yale ya zamani, ni kututoa mjini kutupeleka mbingine. Na hii hatutakubali. Mwa kama mtakubali mimi sendi huko. Mnanisikia vizuri? Sendi huko. Mwa muujui utamu wa Uislamu. Mimi baba yangu alitoka sio Muislamu, akaja akaslimu. Wa baba zangu wakanitupa. Wewe fikirie. Afu nirudi huko tena. Wallahi sintarudi. Sintarudi. Wa baba zangu walinitupa kwa sababu ya baba yake, baba yangu alikuwa Muislamu. Ndo alislimu, na mama yangu hakuwa Muislamu, alislimu amefika hapa Bujumbura. Nirudi huko? Mimi sendi huko kweli. Tumeelewa? Kujitahidini, mjitahadhari. Wako washekhe wazuri tena wanakuja alhamdulillah. Kipozeo anatuambia vitu unavisikiliza. Wewe vipi, umevitoa wapi? Umevitoa. Eti mtu kizina mke wa mtu unapewa adhabu zote za nusu ya watu wote wa duniani. Unasikia vizuri? Mara anachekesha, yeye yuko kwenye mambo yake ya biashara. Unaona mimi napenda Miss Bantu. Miss Bantu, Miss Bantu ndo alisema hivi. Vitu vya ajabu ajabu anazungumza vitu. Itikadi inavikanusha kabisa. Hakuna. Sasa jamani, sio nini? Sio hivyo. Sasa ndo hawa wote mtu yuko kuridhisha watu kunini? Hatwendi huko. Hatwendi huko. Na mimi nimewaambia, acha nitumie mwanafunzi wako, unaona wote ni mashehe. Wewe sio shehe, wewe ni shehe wa wapi? Wewe ni shehe wa wapi? Uliutoa wapi huyo shehe? Sio shehe. Kwa hiyo ndo hali ya kawaida. Tujitahidi hata tukisikia mawaidha. Pana mashehe wazuri wazuri Tanzania, wa sunna kweli kweli. Wafateni hao. Kwani Tanzania hakuna washehe wa sunna? Egypt hakuna washehe wa sunna? Wako wazuri tu, lakini wafuateni hao. Wallahu ta'ala.